Kamili za jioni na tarehe 26 mwezi huu wa Agosti mwaka wa 2023. Kama ada ni muda wa taarifa ya habari ikiwa katika lugha ya Kiswahili. Tunakujia moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Mimi naitwa Edwin Nyachwara Mobegi. Kilimo cha mpunga ni mojawapo ya sekta ambayo inaendelea kwa kasi, huku sasa mbinu za kisasa za kilimo zikitumika ili kuongeza mapato na uzalishaji wa kilimo hicho. Mwanahabari wetu Sadamu Mbale ametuandalia habari ya kina kuhusu namna mbinu zinazotumika katika uzalishaji na hatua zinazochukuliwa wakati wa maandalizi ya mpunga.
Wakulima na wahifadhi wa mazingira wanawahimiza wakulima wa mpunga kutumia mbinu bora za kilimo ili kulinda vinamasi. Mpango wa kupunguza, kutumia tena, kuchakata mpunga kwa ajili ya mradi wa kilimo bora awamu ya pili ni mojawapo ya miradi ambayo Kilimo Trust inatekeleza kusaidia wakulima kuzalisha mazao mengi ya mpunga na kuhifadhi mazingira.
Huu mradi unatekelezwa katika nchi mbili za Afrika Mashariki, Kenya na Uganda, na kwa sasa tuko kwa awamu ya pili baada ya kutekeleza awamu ya kwanza kutoka mwaka wa 2020 mpaka 2022. Kwa hivyo hii awamu ya pili tunahakikisha kwamba tunaweza kuwa na ushahidi wa kutosha kuonesha wakulima kwamba haya mambo ambayo tunaongea juu yake ya climate smart agriculture ama kuweza kuzalisha mpunga ama mchele bila kuumiza hali ya hewa inawezekana. Kwa hivyo tunafanya pamoja na wao, ndio maana unakuta tunafanya demonstrations kama mahali tupo saizi kuhakikisha kwamba tunaweza kuonesha wakulima sio lazima kwa mfano mpunga ama mchele uwe kwenye maji kila mara kutoka upande mpaka ambapo unavuna wewe tu mchele uko kwa maji. Hapana, tunafundisha kwa mfano kutoa hayo maji ndio tupunguze kutumia maji kwa wingi isipostahili.
Wakulima wadogodogo kuwa na zile adaptation strategies za hii hali ya hewa. Kuna hiyo shida ya kuwa kama maji haitoshi na maji ya mvua, na mvua zinakuja ndogo ndogo au zilizokuja zinakuja kama ziko nyingi sana zinaharibia mazao. Na kwa hiyo hatuwezi kuisahau kuifanyia kazi hili jambo. Hili jambo lazima tulishughulikie kama sisi wote watu wa Afrika Mashariki na watu wa Uganda na watu wa nchi duniani nzima kuhusu hili jambo linatuhusu sisi wote.
Uganda ni mojawapo ya nchi zinazozalisha mpunga kwa uchache zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki kwa takriban tani 2.5, huku matumizi kwa kila mtu akiwa takriban kilo 8 na kuacha nakisi ya tani 60,000 za mchele.
Bado tuko na kazi ya kuhakikisha kwamba mpunga ambayo inakuzwa hapa Uganda na Kenya na pamoja kwa East Africa mzima inatoshelesha watu wetu. Ukiona kwa sasa bado tunaagiza mpunga zaidi ya tani 800,000 ambayo ni karibu bilioni dola bilioni milioni 300. Hiyo ni pesa ambayo serikali katika eneo la East Africa wangeiweka kwa miradi zingine.
Ukulima wa mpunga wa nchi kavu unasaidia katika mbinu mingi. Zinasaidia serikali na maeneo ili kusaidia wakulima kutoenda na kukata ama kuharibu sehemu za miche ambazo zinahitajika kuhifadhi maji. Na tena katika hiyo hali ya ukulima, mkulima ako na chakula mbadala usipo kutegemea ile ambayo amezoea kwa kawaida. Na mpunga unachukua muda mfupi na unahitaji ulinzi wa kawaida tu, na itakuwa umeweza kufaulu katika ukulima.
Ili kuongeza uzalishaji wa mpunga, wakulima wanahitaji kutumia mbinu mpya za kilimo kama vile uunganishaji wa kunde ya mpunga, yani rice legume integration, matumizi ya mbolea ya kikaboni kama vile biochar, upandaji wa mpunga kwa nchi kavu na upanuzi wa mpunga ambao hudumisha uthabiti wa udongo na kuboresha afya ya udongo.
Wakiweka zile fertilizer particularly zile za nitrojeni ama nitrogen, unakuta pale inatoa Kuna gesi ambayo inatoka ambazo tunaita greenhouse gases ambazo ndizo zinachangia mabadiliko ya hali ya hewa ama ile tunaita hali ya anga, ile ambayo tunaita climate change, kwa sababu ya uzalishaji wa methane gas, carbon dioxide. Na kwa hivyo tungependa wakulima watoke sana kwenye kilimo cha mpunga kwenye hii maji maji ama kwenye swamps hapa, particularly hapa Uganda na Kenya. Tuna encourage sana ama tunazinikisha wakulima waweze kuingia pale tunaita kulima mchele kama vile wanalima mahindi, in the upland rice ama rain fed rice. Huo ni mchele ama mpunga ambao wahitaji maji mengi, unalima tu kama vile unalima mahindi na unaweza kuvuna. Kwa hivyo hiyo tutapunguza pressure ama ile kuhakikisha kwamba wakulima wengi wanakimbia kwenye swamps kwenda kulima mpunga.
Yale mabaki yenye yanatupwa nje pale, hayo ndio husks. Na imepatikana kuwa yakishakaa pale nje, hakuna pale penye wale watu wenye wanatumika pale wanaweza itupa. Ndiposa kwa ubunifu wenzetu wamepata kuwa haya yanaweza chomwa kwa kiwango fulani yakae kama makaa, na haya makaa yakiongezwa madini yanaweza pelekwa pale shambani yatumike kama mbolea. Ndiposa kwa wakati wetu tumepata kupata mbolea aina mbili. Kuna yale mbolea yameongezwa madini tunaita fortified biochar, na kuna yale yanatumika tu vile yalivyo, na hiyo tunaita plain biochar. Hayo sasa yamejaribiwa hapa kwa shamba kwa kuendeleza hii mpunga, ndipo tupate kujua ni yapi yanaweza kutupea mapato mazuri pale shambani. Na kwa hivyo imepatikana kuwa madini pale shambani yako mengi, kwa sababu hata saizi unaweza ona vile vichwa ya mpunga iko, na inaonyesha kuwa kwa wakati huu mkulima mwenye ametengeneza haya mambo yote akona uwezo wa kupata mapato kulingana na vile mpunga uko saizi shambani.
Hata hivyo, bado kuna changamoto ya wakulima kukumbatia mbinu hizi mpya za ukulima.
Maji ni mingi kuliko huko kwetu. Tukipata maji kama hapa Uganda tunaweza kufanya zaidi, kwa sababu hapa maji ni mingi na kule hakuna maji ya kutosha. So tukipata maji tunaweza kutoa mzuri kuliko hapa.
Kwa hivyo tukichukua wakulima katika community tunawafundisha, wataenda sasa waweze kufundisha wakulima wenzao kwa vile vijiji ambavyo wanaishi. So basically hivyo ndivyo tunafanya mambo ya kufikisha extension services.
Sadamu Bale, UBC Habari, katika wilaya ya Mbale, Butaleja.
Asante Sadamu kwa taarifa hiyo ya kina kuhusu ukulima wa mpunga. Vijana wameombwa au wito umetolewa kwa vijana kote nchini kujikita kwenye teknolojia mbalimbali ili kuendeleza mapato yao na mustakabali wao. Kampuni kadhaa za kibinafsi sasa zikielekeza kulunzi katika kusaidia vijana walio na talanta na waliojinatia katika ukuzaji wa teknolojia na ubunifu kama njia zao za ujenzi wa fedha au mapato yao. Hapa taarifa zaidi.
Protein focused on taking organic waste and feeding it to black fly larvae, which were then harvested and fed to animals, livestock animals, so that it was improving food insecurity and also dealing with waste management and also employing youth in Uganda. And the
To drive investment into the sector, into the country, we then need to provide the framework that's able to be attractive enough for both parties and to protect both parties, protect the investor and be lucrative for the investor, but also protect and create sort of that facilitating bridge for the startup, the entrepreneur as well. Of these services, how can they create incentives for the solutions that these startups are building to be integrated into some of the challenges that government is facing? You know, these are young, brilliant minds that can give really innovative, scalable solutions to some of the pain points that we have as a nation.
And I'll use one example. We've picked out the electronics value chain. It warmed my heart seeing a makerspace downstairs with 3D printing and laser cutting, because some of these are the starting points to build great electronics. What we're doing is trying to see how we can put in place a number of initiatives to support this ecosystem.
Business, their main business is to provide security systems for homeowners and for communities.
The main thing that he will look at will be the sales generated by the company and of course also the potential of the market where this entrepreneur is finding himself. Because for an investor, seeing that the company is able to generate sales and generate profit is the assurance for him that not only the company is at the right stage to receive investment money, but also assures the investor that he will be able to recover his investment, right?
That if you try to start a very innovative business here in Uganda, but at the same time, when the business becomes too innovative, it starts to eat up your jobs. Opinion is that it is better to develop agriculture related production business and manufacturing business at the same time, because those two businesses require many employees.
Join us, Dennis Well from Nature.
Waziri msaidizi wa mwongozo wa kitaifa Godfrey Kabyanga anapendekeza mabadiliko ya mfumo wa elimu ili kuleta nafasi ya ubunifu au mfumo ambao unatoa nafasi ya ubunifu kama njia ya kunadi nafasi za ajira katika maisha ya baadaye. Kabyanga anasema kwamba mfumo wa sasa unalenga zaidi masomo bila kuwarejesha au kuwapa nafasi wanafunzi na wasomi ili waweze kuwa wabunifu, jambo ambalo inaweza kuteua na kunadi nafasi zao za ajira katika siku zijazo. Viwango vya kimataifa katika kielezo cha maendeleo ya binadamu vinaendelea kuzinyima nchi za Kiafrika kujinasua katika kikundi cha mataifa yanayoendelea. Mauritius ambayo inashika nafasi ya kwanza kati ya nchi 54 za bara la Afrika inashika nafasi ya 63 duniani. Profesa Pierre Lumumba, mwandishi, mshauri na mzalendo wa Afrika, analaumu kasi ya ukuaji wa konokono kutokana na kushindwa kurekebisha kwa haraka na kufuata mwelekeo wa teknolojia unaobadilika.
The idea is, how do we identify your talent very early on? And the beauty of science, science is not foolproof, but history has demonstrated not once, not twice, that science helps. Science helps us to understand things. Science is a game changer. And that is how I understand this particular technology, which helps us in that regard.
Lumumba alitoa hotuba kuu katika hafla iliyofanyika katika shule ya biashara ya chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala ili kuzindua kliniki ya kwanza kabisa ya kipawa na vipaji. Mpango huo ulizinduliwa kwanza na Profesa Humphrey Obora, mtafiti wa Human Metrics. Profesa Obora anaeleza kuwa mashine ya Anthropo Biometric husaidia kutabiri njia ya kitaaluma mapema.
Imagine that young people whose careers were mismatched are wasting away in wrong pursuits like drugs, that we can reclaim them, put them to manageable pursuits, and become good citizens. I want you to imagine adults suffering from mental illness because the learning and traditional education system either ship them out or they ship themselves out because mathematics was making noise in the classrooms. That we can hear the intelligence when they have drunk waraji and walking back, and you know they are intelligent, yet they're wasting.
Should I drop this bachelor's that I'm taking up and then follow after that?
Profesa Lumumba katika kujibu aliwataka vijana kushughulisha na vitu vitakaowasaidia maishani ambavyo vinaweza kugunduliwa. Naye waziri msaidizi na mwongozi wa kitaifa Godfrey Kabyanga, ambaye aliongoza hafla hiyo, alitoa wito wa marekebisho ya elimu hiyo kuwa mfumo bunifu. Kabyanga anasema kuwa marekebisho yatasaidia katika ubunifu na ukuzaji wa akili kwa wanafunzi.
We are training so many people, but most of those people are going out to look for jobs. Probably we didn't identify their talents early enough. You can go to passport office here in Uganda and see how many people are lining up To go and become house girls in Saudi Arabia, in Oman, and yet they have degrees in human resource, they have degrees in public administration. Some of them are engineers, but someone chooses to go and become a house girl. Probably if you had gone through the machine, you should have detected that you will be a housemaid and then you go for catering.
Maendeleo hayo yanakuja wakati Wizara ya Elimu imezindua mtaala unaozingatia uwezo mahususi kwa shule za sekondari za chini. UBC. Mtazamaji, tunakujia moja kwa moja kutoka jiji la Kampala, shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi nitameza kopo la maji, wewe tulia tu, nikirudi nikupe habari zaidi, usiondoke.
These days, our homes are no longer just the places we live. It's where we attend meetings, go to class, keep each other safe, and entertain ourselves. To do this smoothly, you need a reliable internet connection. Buy the MTN WakaNet router, which connects up to 32 devices, and get a free 40 GB data bundle at only 149,000 shillings. Or buy the MTN WakaNet MiFi at only 75,000 shillings and enjoy a free 15 GB bundle to stream, study, work, and play on the go. Visit any MTN service center to buy the MTN WakaNet router or MiFi and enjoy the internet that does amazing things.
Juko.
Yo.
Hawachikuwa.
Achirai.
Check the shopping, man. What's your secret?
Muganda wange, haven't you heard of the Parish Development Model, PDM?
Yes, I did, but I thought it was just a talk.
Ah, no, Sebatia. It is real. I and a few friends together formed a circle, accessed money from the PDM, invested in a poultry project, and now things are moving.
Juko, I thought I was one of your friends.
You are.
But you left me behind.
I didn't leave you in poverty. But what you do, just visit your LC2 chairperson and your parish chief, and start the process of economic transformation. Just like that.
Okay.
The Parish Development Model is an initiative from the government of Uganda through the Ministry of Local Government, designed to transform all lives of Ugandans for the better.
Kangendeyo kati kati kati.
Genda yangu. PDM, my parish, my development, my life.
Sebo.
Yes?
This is the bill.
What?
Malaria testing, 10,000. Treatment, 100,000 since we put on drip.
Hey, Musau, can you reduce for me? Before I brought my wife here, I'd already spent money on buying herbal medicine and drugs from the pharmacy, which didn't work.
But Sebo, the government gave out mosquito nets. Doesn't your family use them?
Ah, we got the mosquito nets, but they got holes and we didn't know what to do.
Protect your loved ones from malaria. Sew your mosquito nets whenever they get damaged to keep the mosquitoes away. Ensure all nets are tied up every morning to avoid damaging them. Ensure that everyone in your family sleeps under a treated mosquito net every night, whether it is a cold or hot season. Together, we can chase malaria out of Uganda. This message is brought to you by the Ministry of Health with support from Global Fund.
Under the net, no malaria will catch.
Hello, darling.
Hi, Granny.
What did you do this weekend?
Well, on Friday, I went on a science trip with my classmates to Bwindi to see the gorillas.
Eh?
Then we watched the cup final in London.
Oh.
On Saturday, my friends and I met up to hunt some dragons again. Also, I taught the vacuum cleaner and the TV this new dance everyone's doing. They're really getting into it. And on Sunday, I went to bed watching the world from space. And you? Yes, seriously, Granny.
With Airtel 5G's lightning fast speeds and seamless connectivity, you won't believe what's next.
Airtel,
a reason to imagine.
Karibu kwa awamu yetu ya pili na ya mwisho ya taarifa hii. Mashine ya kutathmini kipaji imefika humu nchini ambayo inajulikana kama anthropobiometric. Mashine hii inasemekana kwamba inatumika kutathmini kiwango cha vipaji na kueleza akili ya mtu katika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa mashine hii iko humu nchini na tayari imepangwa kuanza kazi. Hapa taarifa kwa undani. Mwelekezi wangu anasema kwamba habari hiyo imepata hitilafu ya mitambo na itatukujia wakati wa taarifa ya Kiganda na Kiingereza. Ni hayo tu kwa leo. Mimi nakuja jamvi langu hadi wiki ijayo. Huwe na jioni njema. Naitwa Edwin Nyachwara Mobegi.
UBC, inspiring Uganda.